Jambo mtazamaji wa Matukio Daima, kipindi ni Spoti. Mimi naitwa Francis Godwin, Emmanuel Kiamba mpiga picha na timu nzima. Mtazamaji, kwamba kubwa leo tutakwenda kuweza kuangalia umuhimu hasa wa mazoezi asubuhi. Ifahamike kwamba nchini Tanzania kwamba makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu alipata kuweza kutoa agizo la Watanzania kuweza kufanya mazoezi asubuhi, na kubwa zaidi kwamba tunataka kuweza kuona kwamba bado watu wanaendelea kufanya mazoezi asubuhi ama la, na wengi wao kwamba kisingizio kwamba janga la corona lilipelekea kwamba kuweza kuacha mazoezi, lakini Iringa bado baadhi ya vikundi vinaendelea na haya mazoezi. Kwa hivyo tunataka kuweza kuona kwamba mikoa mingine pia swala hili linaendelea ama wameweza kuliacha limekwenda moja kwa moja. Lakini pia kwa siku ya leo kama ambavyo tulikuwa tumekuahidi kwamba asubuhi tutapata kuweza kuungana na mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kibao wilayani Mufindi, mkoa wa Iringa, ambapo atakwenda kuweza kutuambia sababu hasa za wananchi kule kuweza kuishi kwa hofu na hata kupelekea baadhi yao kutoweka. Na leo tunapozungumza kwamba wapo katika utafutaji wa mkazi mwenzao ambao amekuwa akipotea katika kile kinachodhaniwa kuwa ni imani za kishirikina. Asante, tuweze kuungana nami. Habari za asubuhi jamaa.
Salama.
Labda kwa umoja wenu tungetaka kuweza kumjua mmoja mmoja nani nani na hii klabu yenu inaitwaje? Tukianza hapo mzee.
Klabu yetu inaitwa Iringa Runners. Na mimi ni mmoja ya kiongozi, tuko na katibu wetu hapa. Mwenyekiti leo amepata udhuru kidogo, amesafiri.
Kiongozi unaitwa nani hapo?
Jumanne Mazola.
Jumanne Mazola. Na dada hapo?
Mimi naitwa Rosie Aza, ni mmoja kati ya wakimbiaji katika klabu ya Iringa Runners.
Na mzee baba?
Mimi naitwa Samuel Damian Komba, ni mmoja katika wana mazoezi.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Madison Mfugale, ni mshiriki wa mazoezi haya ya ukimbiaji.
Naitwa Mwanakombo Miongo, ni mmoja kati ya wakimbiaji wa Iringa Runners.
Naitwa Rafael Mionga, ni katibu wa Iringa Runners.
Naam. Hawa ni baadhi tu, lakini kwamba baadaye tutaweza kuungana nao watatu ambao wamesalia, nao wataweza kuja hapa ili waweze kuwaona, lakini hii ndio timu nzima ya klabu hii ambayo ipo ndani ya mkoa wa Iringa. Labda tuweze kufahamu dhumuni hasa ya kuweza kuanzisha klabu hii. Mwenyekiti au katibu, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kabla tujaendelea, huwa tuna amsha amsha yetu.
Okay, karibuni.
Sasa tupe kionjo kidogo alafu tuendelee.
Sasa kama kuna kionjo basi na watatu waliobaki kwamba muweze kujumuika nao ili tuweze. Karibuni watupe kionjo alafu tutapata kuweza kuendelea.
Aje kusimama.
Yeah. Yeah. Karibu kwa kionjo.
Okay, asante.
Labda kabla ya karibu kwa kionjo, kwa sababu mmeshafika, jitambulisheni tu haraka haraka.
Kwa jina naitwa Kulwa Mhoha, ni mmoja wa mashiriki
ya ukimbiaji.
ya ukimbiaji.
Naitwa Rahma Mlawa, ni mmoja wa wakimbiaji wa Iringa Runners.
Kwa majina naitwa Alex Mushi, ni mmoja kati ya wakimbiaji wa Iringa Runners.
Yeah. Karibu kwa kionjo.
Okay, we.
Wa.
We.
Wa.
We.
Wa.
Okay, tena na tena.
Tena.
Tena na tena we.
Tena.
Tena na tena.
Tena.
Tena na tena we.
Tena.
Weka morali.
Tena.
Tena we.
Tena.
Tia morali.
Tena.
Tena we.
Tena.
Hai mama kisambukele.
Hai.
Kisambukele.
Hai.
Kuna mwana kisambukele.
Hai.
Kisambukele.
Hai.
Saula baba.
Saula. Saula.
Saula kaka.
Saula. Saula.
Saula mama.
Saula.
Ulicho nacho.
Saula.
Saula mama.
Saula.
Saula tena.
Saula.
Chini kuna moto.
Kanyaga. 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 Kanyaga.
Moto.
Kanyaga.
Mwanamke.
Mwanamke kimini bwana.
Mwanamke dela wewe.
Mwanamke kimini bwana.
Dela la ya dela.
Uwe na chura. Uwe na chura.
La ya dela.
Uwe na chura.
La ya dela.
Uwe na chura.
Haya, la ya dela uwe na chura. Lakini nafikiri la ya jinsi pia uwe na bwawa.
Ndio hapo umepaka kamati.
Haya, chura si anakaa kwenye maji? Sasa haiwezekana la ya chura kuwa uwe
Chura la ngwini
Sasa hivyo ni vionjo ambavyo huwa tunakuwa navyo wakati wa kukimbia ili kuongeza morale.
wakati wa kukimbia.
Na bila hivyo vionjo watu wengi tungekuwa tumalize.
Ina maana mkiamua kukimbia bila kuimba.
Hatufiki popote.
Unajua kukimbia bila kuimba ni inakuwa ngumu sana.
Unacho
Ni kama kuendesha gari bila kuweka redio. Safari inakuwa ndefu sana.
Eti
Ndio maana kuna mabasi wanaweka TV.
au ni sana kula pipi huku nani yale mate yako ukiyatema.
bila mate.
Badala ya kuyameza. Badala ya kuyameza. Kwa hiyo
Labda nani klabu hii imeanzishwa lini rasmi na kwamba nini malengo ya klabu?
okay, hii klabu imeanzishwa mwaka jana mwezi wa 4. Malengo kamili ya klabu yetu ni kuhamasisha watu kufanya mazoezi. Kwa sababu kama tunavyoelewa sasa hivi sio tu Tanzania bali dunia nzima watu wanakumbwa na tatizo la wanaita obesity, kwamba mtu anakuwa na mafuta mengi zaidi mwilini mwake kuliko yale anayoyatumia. Hiyo ndio inatupelekea tunakuwa na unene uliopitiliza au uzito uliopitiliza.
Okay.
Na njia pekee ya mtu kuweza kujikomboa katika tatizo hilo ni kufanya mazoezi. Na mazoezi yapo aina nyingi, kuna kucheza mpira, kuna kuruka kamba, si kufanya nini, lakini mazoezi ambayo hayahitaji mtu uwe na mwenza, hayahitaji gharama nyingi ni kukimbia. Kwa hiyo
Mazoezi ambayo hayahitaji gharama ni kukimbia.
hayahitaji gharama. Ni swala la wewe kutoka ndani kuingia barabarani na kuanza kukimbia. Lakini bahati mbaya hiyo inahitaji kuwa na kuhamasishwa. Ni ngumu sana mtu peke yako kuanza kutoka kukimbia. Kwa hiyo kutokana na Iringa tulikuwa wakimbiaji tuko wengi, tunakimbia, tunapishana, tunapishana barabarani, kakina Jumanne tulikuwa tunapishana tu barabarani hatufahamiani. Baadaye ndio tukaamua kuja kuwa pamoja ili tuweze kukimbia kwa pamoja na kuhamasishana sisi wote pamoja.
Na mtazamaji, kwa sehemu kwamba umepata kuweza kumsikiliza kiongozi akiweza kuelezea dhima hasa ya uanzishwaji wa klabu hii ya riadha katika mkoa wa Iringa, hasa katika manispaa ya Iringa, na tutapata kuweza kufahamu pia kwamba wana mpango gani katika wilaya nyingine ndani ya mkoa huu wa Iringa. Lakini dada hapo wa pili kutoka kwetu, kwamba toka umeanza kukimbia au kabla hujajiunga na hii klabu, kwamba ulikuwa unafanya shughuli gani?
Mimi ni fundi kushona, nashonea CCM mkoa. Kwa hiyo wakati naanza kukimbia, kuna mtu nilikutana naye ambaye alikuwa kwenye memba kwenye hii grupu. Nikaa kila siku namuona anakimbia, nikamuuliza unakimbilia, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, ila sasa ule uvivu kwamba niache shughuli zangu afu nianze kukimbia tu bila sababu, kwa sababu nilikuwa bado sijajua umuhimu wa grupu la kukimbia. Basi nikajiunga, nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana ndio nikajiunga kwenye grupu. Kiukweli ni grupu zuri.
Okay.
Nafanya kazi zangu, nikimaliza naingia barabarani, natenga muda kama leo Jumamosi, nikitoka hapa naenda kazini.
Okay. Kiamba, tafadhali tuweze kuwasiliana, lakini kwamba tuweze kujua kaka hapo tofauti ya kwako na yule ambaye akimbii ni ipi?
Kuna tofauti kubwa sana kwa sababu ambaye akimbia anakuwa tu
Kiamba, simu ya control. Aha.
ambaye akimbia anakuwa tu yani yupo yupo anakuwa kama mdoli. Kwa hiyo hata akitembea yani anakuwa akitembea hapa na pale kwa anajihisi yani pumzi inabana. Yani hawezi. Lakini tofauti yangu mimi na yeye, mimi nakuwa muda mwingi sana kwa niko free, naweza nikatembea hapa na Kihesa na kwa tu niko vizuri. Lakini yule ambaye akimbii anapata na matatizo mengi, pressure haya, hivi visukari, nini, yani ugonjwa wa moyo, yani matatizo mengi ambayo anayapata.
Okay.
Na we kabla ya kuwepo hii klabu ulikuwa ukifanya shughuli gani ambayo ilikuwa inakuondolea haya matatizo?
Mimi ni Kenshi, ni mwanafunzi wa Shaolin Camp Iringa branch, na vile vile ni master trainer wa mazoezi haya. Kwa hiyo nilikuwa napenda mazoezi, nilikuwa nakimbia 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 mimi mwenyewe. Baadaye nikaja kujiunga, baadaye nikaonana wenzangu wako akina Medi, nikawauliza wana klabu yao Iringa Runners, akasema basi nitakuja kujiunga. Mimi nikaja nikajiunga, basi nafanya nao mazoezi kama kawaida.
Okay. Na toka umejiunga kuna kitu gani ambacho umepata kuweza kupoteza?
Sijapoteza kitu, ila tu nimeongeza vitu vingi mpaka hapa nilipo sasa.
Na wewe?
Asante. Mimi pia binafsi kwanza napenda mazoezi. Na before kabla sijaungana na group running ya Iringa nilikuwa nafanya peke yangu. Lakini baadaye nikaambiwa bwana kuna group running hivi na hivi na hivi, nikapewa maelekezo. Nikamwambia kama kuna group basi naweza nikaungana, kwa sababu kufanya kitu kwa group inakuwa ni kizuri tofauti na ukiwa peke yako. Kwa hiyo baadaye nikaonana na uongozi, wakaniunga hapo kwenye grupu. Kwenye grupu pale kuna taratibu zinatolewa, basi kwa kuwa na kuwepo kwenye grupu unapata, wanatoa ratiba na nini, humo tunakuwa tunaenda.
Na wewe hivi ulivyo kwamba kabla ya kuanza mazoezi ulikuwa hivi hivi, ulizaliwa hivi ama ulikuwa tofauti?
Hapana, nilikuwa tofauti, lakini mazoezi yameweza kuniweka hivi unavyoniona sasa hivi.
Tofauti ambayo ulikuwepo ni ipi?
Tofauti ni kwamba kwanza ilikuwa kuna baadhi ya magonjwa unakuta saa nyingine mafua yanakuataki kirahisi, lakini pia saa nyingine unakuta
Yaani nazungumza kwamba ulikuwa hivi ulivyo kimbaumbau au ulikuweje?
mimi ndo hivi hivi nilivyozaliwa. Kwa tofauti ya mwili hakuna ambacho nimepunguza wala nimeongeza.
Kwa hivyo wewe yani huu mwili wako hivi ulivyo.
Kwa hiyo huu ndo mwili wangu. Yes. Kwa hiyo haijalishi nimefanya mazoezi sijafanya, mimi ndo niko hivi.
Hebu simama kwanza labda uweze yaani kwamba hivi ulivyo ndio mwili wako.
Yaani huu ndo mwili wangu. Kwa hiyo hapana, mimi nimepunguza.
Haujawahi kunenepa zaidi ya hapo. Haya. Kwa hivyo wewe hata ungeacha mazoezi kwamba usingeathiriwa na magonjwa na yanayosababishwa na
Shida inakuja ni kwamba unaweza ukawa mwembamba lakini bado ukawa attacked na magonjwa, kwa sababu mwili unakuwa immunity zako haziwi strong kama vile mtu ambaye anafanya mazoezi. Kwa hiyo unaweza ukawa mwembamba magonjwa yakakuathiri.
Lakini masuala ya kula nini wewe huli?
Nakula. Mimi msosi napiga mzee.
Kweli? Sababu labda naona una kitambi, una nini?
Msosi napiga vizuri sana. Yaani mimi msosi napiga.
Yaani uko flat.
Sema mazoezi pia yananisaidia kwa sababu unajua unapokula saa nyingine, unajua sisi wa Tanzania bwana, kula yetu hatuchagui. Tunakula ili mradi tunakula. Lakini sasa mazoezi angalau yanasaidia hata ukila chakula namna gani unabaki vile vile ambavyo. Lakini kula nakula vizuri sana.
Mtazamaji wa Matukio Daima, kipindi ni Spoti, na kwamba hawa nipo na klabu hii ya wakimbiaji katika mkoa wa Iringa, hasa manispaa ya Iringa, tukiweza kujadili mawili matatu, lakini hii ni kuweza kukushawishi na wewe ambao unatazama hivi sasa kwamba hebu kuacha kutumia muda mwingi kulala. Wiki nzima unalala kuanzia labda saa 2 usiku mpaka saa 2 kesho asubuhi au saa 4 kesho asubuhi, kwamba tambua unakaribisha maradhi katika mwili wako. Na hawa bwana wametenga siku moja tu ndani ya juma kuhakikisha kwamba anafanya mazoezi, na si tu bora mradi mazoezi. Mazoezi kila mmoja anafanya na kila mmoja anayo mazoezi yake. Yawezekana kwamba wewe ambao labda haufanyi mazoezi haya ya kukimbia, kuna mazoezi magumu kuliko haya, lakini mazoezi haya magumu kuliko haya, nani ambaye ana control haya mazoezi kukuona kwamba unafanya mazoezi? Lakini pia kiafya, yawezekana unajizidishia mazoezi bila kujua, kwa sababu mazoezi nayo yana kiasi katika ufanyaji. Lakini hawa kwamba ni klabu ambayo ipo kwa pamoja, na sijafahamu kwamba Mwanakombo, klabu yenu kwamba ina viongozi kwa maana ya walimu wa kuweza kufundisha mazoezi, ama mkianza kukimbia mnakimbia tu hata wakati mwingine pasipo step?
Hapana, sisi tunafanya kila siku mazoezi, lakini tumegawa kwa sababu katikati ya wiki tunafanya mazoezi ya viungo, hatukimbii, lakini tuna walimu, tunao walimu watatu. Tunaye mmoja yuko hapa kati ya walimu waliopo, mmoja ni Lucas Sam, yeye ni mwalimu wa mazoezi ya viungo.
Na Jumamosi ndio tunakimbia ruti ndefu. Kwa kila siku tunafanya mazoezi, isipokuwa tofauti yetu ni kwamba siku nyingine tunafanya mazoezi ya viungo, mara moja kwa wiki tunakimbia ruti ndefu.
Wengi wengi wanashindwa kuweza kumudu gharama za gym. Unafikiri kwamba hii ambayo mnafanya nyie watoto wa okota matunda inawapunguzia gharama kiasi gani kuweza kulipia gharama ya gym?
Tumefanya hivi makusudi kabisa kwa sababu mazoezi yetu sisi hayana gharama. Gharama ni kuamka tu nyumbani kwako na kufika sehemu ya matukio. Hakuna gharama yoyote. Wewe unafika pale unajiunga bila pesa yoyote, unaanza kufanya mazoezi. Na hata siku ya kukimbia ni hivyo, hatutoi gharama yoyote, labda itokee tukio, sababu huwa tunasaidia, labda mmoja anakuwa amepata shida, hatuombi, kama mtu ambaye anakuwa amefiwa, ile ndio tunaweza tukamsupport mwenzetu kwa njia yoyote. Lakini gharama ya kujiunga, hatuna gharama yoyote ya kujiunga. Na kitu kingine, sisi wenyewe ndio tunakuwa challenge kwa watu mjini. Sababu kwa mfano mimi nilikuwa na nimepunguza, nimetoa kilo 12 kwenye mwili wangu, nilikuwa nasumbuliwa na pressure iliisha. Kwa hiyo sisi wenyewe mtu akawa umeenda gym, unalipia gym, mimi siwezi kumwambia hapana, sisi hatulipii. Yaani tumewatoa watu kwenye kufanya mazoezi kwa gharama, kwa sababu kuna kipindi watu walikuwa wanafanya mazoezi wenye pesa tu. Sababu gym analipia mtu shilingi 5,000, 3,000 kila siku, lakini sisi ni bure.
Na tumekuwa tukiona siku za hivi karibuni, miaka hivi karibuni, kwamba wanawake wengi sasa hivi akisimama mwanamke na mwanaume ni vigumu kuweza kutofautisha kwamba yupi mwanaume yupi mwanamke. Kwamba mwanamke kwa maana ya mwanamke ana kitambi, mwanaume ana kitambi, na wakati mwingine ndoa nyingine zinavunjika kwa ajili ya hivi vitambi, kwamba baba nyumbani anasema sasa hapa nani mwanaume nani mwanamke.
Kivitambi. Ni kujiachia. Mimi mwenyewe nilikuwa mwanga wa kitambi. Yaani mimi nilikuwa mwanga wa kitambi mzuri sana. Nilikuwa nime overweight, nilikuwa nimezidi. Kwa hiyo ile ndio imepelekea watu kuanza mazoezi. Na zamani mazoezi walikuwa wanafanya wanaume tu. Huwezi kumkuta barabarani mwanamke anakimbia. Isipokuwa kama walivyotangulia kusema wenzangu, ile kila siku unakutana na mtu anakimbia. Huyu mbona anaweza basi kukutana njiani kupishana pishana, mbona na wanawake wanakimbia? Yaani mpaka kuna mtu ananiambia, mbona unakimbia? Nikamwambia wanawake wengi sana wanakimbia, naye akajiunga akakuta kweli kuna wanawake. Kwa hiyo wanawake sasa hivi baada ya muda fulani tukiweza kuelimishana vizuri mitaani, kutakuwa hamna vitambi kwa wanawake tena.
Vitambi vinaweza vikakatika.
Vikaisha vyote mjini.
Na unafikiri mwanamke anayefanya mazoezi haya ya kukimbia kila siku na mwanamke ambaye hafanyi kabisa mazoezi, yeye ni kula kulala, kwenda saluni, wapi, mazoezi makubwa ambayo amefanya labda kwenda saluni na kushika mwiko wa ugali jikoni, kwamba ndoa zao zinadumu kiasi gani?
Kwanza kabisa hayo sio mazoezi. Kwa sababu kama kazi za nyumbani tunafanya sana, kama hivyo tusingekuwa na wanawake wenye vitambi. Yaani hayo sio mazoezi. Na nadhani kwa hilo kuhusiana na ndoa, ndoa itadumu ya mtu anayefanya mazoezi. Kwa sababu mke asiyefanya mazoezi, kwanza hata akili. Ukifanya mazoezi una refresh kuanzia akili. Akili, afya, uwepesi wa mwili, kila mtu anafahamu faida ya wepesi ukiwa kwenye ndoa. Kwa kila kitu kinaenda sawa. Kufanya mazoezi kuna faida kubwa sana kuanzia wepesi wa kufanya kazi za nyumbani.
Yaani wepesi upi ambao unazungumzia?
Wepesi wa kufanya kazi za nyumbani.
Kazi za nyumbani sikia moja anafanya kwani
Ndio, hapana, ina maana sisi tunaifanya mazoezi hatuwezi kuweka house girl. Yaani unapanga sasa ratiba kwamba mimi nikitoka mazoezi nitashika hiki. Tena mimi nafanya kazi kabla ya kuja mazoezi. Mimi nikiamka saa 10 na deki kila kitu. Nikitoka naenda mazoezi, nikitoka mazoezi kazi yangu ni kuoga na kunywa chai. Sasa nishamaliza kila kitu asubuhi. Kwa hiyo tayari hata akili yako inakuwa umesha refresh. Ndio maana unaona siku za mwanzo mtu anatega alarm ya kuamka, baadaye kichwa chenyewe kinaamka. Yaani ukishafika ule muda wa kuamka kila siku unaamka kwamba
Kwa upande labda wa uzazi, mwanamke ambaye anafanya mazoezi na mwanamke ambaye hafanyi mazoezi kabisa, nani ambaye anapata shida hasa wakati wa kwenda reba kule?
yes. Bado mtu asiyefanya mazoezi. Bado tunarudi pale pale. Mazoezi yanasaidia kila kitu katika mwili wa binadamu.
Na kazi ya kutengeneza watoto
Pia anayefanya mazoezi anapata kwa urahisi.
nyie mnatengeneza kirahisi.
Kwa sababu hata via vya uzazi pia vinakuwa sawa. Ukifanya mazoezi kila kitu kinakuwa sawa.
Mtazamaji wa Matukio Daima, kwamba tunapata kuweza kuangalia pia faida ya mazoezi na hasara za kutofanya mazoezi kwa wanawake wakati hasa wakienda katika miezi yao 9, kwa sababu wana miezi 9 ya kujidai. Mwanamke yote kwamba miezi 9 kwake ndio miezi ya kujidai. Wanafanya mazoezi. Mwenyekiti, katibu mwenyekiti, mjumbe, kwamba wewe kwa upande wako toka umeanza kufanya haya mazoezi Kitu gani ambacho umeweza kutofautiana na yule ambaye hafanyi mazoezi?
Mimi mjumbe. Yaani amenisaidia sana. Sababu kabla sijaanza mazoezi, mwanzo nilikuwa nacheza basket, lakini nikawa mzito, nikawa na kilo kama 96 hivi.
Mm. Mm.
Baadaye ndo nikaona bora nianze sasa kukimbia, maana unajua kukimbia hakuna kutegea. Tofauti na tukicheza kama mpira vile, tunakuwa tunaweza kutegea, lakini kukimbia unakimbia wewe kama wewe.
Mm.
Hamna kumtegea sijui atakukimbilia, kukimbia wote mnaenda.
Mm.
Kwa hiyo ikanisaidia saizi na kilo 78.
Mm.
Imenisaidia pia homa homa hamna, malaria hamna, mafua hamna. Yaani unajiona mwenyewe upo fresh.
Sasa waangalie wale wanaokutazama eh?
Unajiona upo sawa kabisa.
Mm.
Mm.
Na wewe umeoa?
Eh.
Ulioa baada ya mazoezi au kabla?
Kabla. Mm.
Nani ndoa yako yani kwa sasa na kabla ikoje?
Eh. Iko safi zaidi.
Eh?
Iko safi zaidi.
Mama naye anafanya mazoezi?
Anafanya.
Yupo hapa?
Yupo. Yeye kasafiri aishi Iringa. Mm.
Na unafikiri labda magonjwa yale ambayo yalikuwa yakijitokeza wakati hamfanyi mazoezi na sasa hivi hali ikoje, kwamba bado mnatumia bajeti kubwa kwenda hospitali kwa maana kuweza
Hamna budget kabisa. Mimi na mwaka karibu wa 4 huu sijawahi kwenda hospitali.
Unamwambia nini sasa huyu mtazamaji ambaye yeye na familia yake wao ni kula kulala?
Yaani namwambia afanye zoezi, ataona tu umuhimu wa zoezi. Kama hawezi kukimbia, aanze hata kutembea. Unaweza kutembea hata kilomita 1. Yaani taratibu tu, baadaye mwili unakuja unakaa vizuri, unaanza unakimbia. Maana kukimbia ni step kubwa sana. Hata kutembea pia ni zoezi.
Nilikuwa nafuatilia sana wakati mnaimba nyimbo zenu kwamba kuna utaratibu gani wa kuona kwamba kila mmoja anashiriki kuweza kuimba au wengine kwamba wanaimbiwa nyie, yani kwamba kuna mtu ambaye anafuatilia kwamba kila mmoja anaimba au mnategeana?
Mm.
Eti baza kaka hapo.
Hatutegeani, tunaimba kwa ushirikiano, tunajipa moyo, kwa sababu kuna wengine utakuta anakata tamaa, anachoka mapema, kwa sababu tukizidisha ile morali ya kuimba, wote tunapata muhimuko fulani wa kufanya zoezi.
Mm. Na wewe wimbo gani ambao unaupenda sana nani na unakufanya kwamba kila siku ushiriki mazoezi kwa sababu ya wimbo tu?
Mimi nyimbo zote nazipenda.
Mm.
Zote nazipenda.
Unaweza ukaniimbia nyimbo mbili kwa haraka haraka japo kidogo kidogo, ukiacha huu ambao tumetoka kuimba.
Huo ndio basi, ndio basi tena. Ni wimbo naopenda zaidi.
Ndio basi, ndio basi tena.
Hebu tuimbie kidogo Samu usikie na tumshtuke. Samu, hebu imba kidogo. Samu, hebu imba.
Atuimbie vizuri huyo, anajua vizuri.
Sasa sauti.
Sauti.
Samu.
Kwa hivi hapo hata mtu ambaye hajui kuimba ataimba tu.
Ataimba tu.
Itikia, itikia.
Eh.
Ndio.
Na wewe hapo kwa mara ya mwisho, kwa sababu kwa mara ya mwisho wewe bangi umevuta lini?
Bangi sijai kuvuta, sijai kutumia.
Pombe?
Hamna sijatumia pombe wala bangi sijatumia.
Kwa umri huo hujatumia pombe, hujatumia bangi, mademu. Mtazamaji wa Matukio Daima, tunakwenda Mufindi. Tunakwenda Mufindi kuweza kuwasiliana na mwenyekiti wa kijiji cha serikali ya Mufindi, kuweza kujua mambo ambayo yamekuwa yakiwasibu huko, na baadaye tutaweza kurejea tena hapa studio kuweza kuendelea.
Halo.
Mwenyekiti, habari za asubuhi.
Halo.
Habari za asubuhi mwenyekiti.
Ndio tunakuja.
Mwenyekiti, habari za asubuhi.
Nzuri nzuri bwana, habari ya wewe?
Salama kabisa. Kwa faida ya watazamaji, mimi naitwa Francis Godwin na hapa Matukio Daima, habari wakati wote. Tunaongea na nani?
Mimi ni mwenyekiti wa kijiji.
Jina unaitwa nani? Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Sunday Juma Muyaba.
Bwana Mwiava, kwamba tulitaka kuweza kufahamu kitu ambacho kinaendelea huko kijiji cha Kibao. Tumekuwa tukiambiwa kwamba watu wanaishi kwa hofu kidogo kutokana na wenzao kutoweka katika mazingira ya kutatanisha.
Ndio.
Hili likoje?
Kweli hali ni kweli ipo, isipokuwa na mambo mengi.
Mm.
Sasa tunauliza kama
Unaweza ukakaa pazuri kidogo mwenyekiti, naona mtandao unakatakata, si upo?
haya, nipigie baadaye kidogo, na tatizo la mtu kupotea, sasa amepatikana maeneo ya kutafutia huko.
Amepatikana.
Ndio.
Amepatikana sehemu gani?
Huku ng'ambo kati ya Litulituli na Kibao.
Amepatikana katika mazingira gani?
Ndio sijafika kwenye eneo, ndio natarajia kufika.
Amepatikana, wanasema amepatikana akiwa mzima au
Inaonekana amekufa.
Na mtu wa kwanza alipotea lini?
Tangia Jumatano.
Huyo alipotea tangia Jumatano. Na anaitwa nani, ana umri gani?
Anaitwa Dennis Moi. Ana umri usiopungua 40.
Na yeye alikuwa akifanya shughuli gani hapo kijiji cha Kibao?
Kwanza alikuwa balozi wa mtaa. Hapo alikuwa anajishughulisha na shughuli binafsi. Ndio.
Na inasadikika kwamba mbali ya huyu kwamba kuna mwananchi mwingine alishapotea na hajapatikana hadi leo. Huyu alikuwa akiitwa nani?
Huyu alikuwa anaitwa mzee mmoja anaitwa Ngairo, huyu hatujamuona mpaka sasa.
Bado mnamtafuta mpaka leo.
Ndio.
Na kuna muda gani toka amepotea?
Ana mwezi mmoja na kitu.
Na mwenyekiti, kwamba inasadikika kwamba haya si matukio mawili pekee kuweza kutokea katika kijiji hicho, kwani tayari kuna mwaka kwamba kuna kijana pia alishawahi kupotea na baadaye akaja kupatikana akiwa amejinyonga, kwamba hadi hivi sasa
Ni sahihi. Ni sahihi, matukio haya ni mengi.
ni
Ni karibu watu wanne sasa, watano, wasiopungua watano.
Na wakishapatikana hivi wakiwa wamekufa au wakiwa wazima, kwamba labda mmekuwa mkifanya utafiti kuweza kujua walikuwa wapi na nani ambaye anahusika na matukio haya?
Utafiti umefanyika, kila aliyekuwa anapotea. Mwingine anaondoka nyumbani akiwa anaenda shambani asirudi. Ndio.
Na tatizo ni nini hasa ambao nani kwa utafiti wenu ambao mmefanya kwamba mmebaini kwamba hili ndio tatizo la watu kupotea kijiji cha Kibao?
Tumejaribu kufanya utafiti kwamba ni tatizo lipi, kwamba kila baada ya mwezi anapotea mtu, shida ikoje? Lakini bado tulikuwa tunaendelea na kuhojiana na wanandugu, lakini majibu bado.
Unatajwa kwamba msitu uliopo hapo kati ya Mgeruka kuweza kuelekea Mbugani kwamba ni moja kati ya misitu ambayo imekuwa ikihatarisha usalama wa wananchi. Hili lina ukweli kiasi gani?
Tunamiliki msitu huu wa ng'ambo unaitwa Munyoli. Na mara nyingi walio wengi wanapotelea humu, lakini wao wanaonekana.
Wanapotelea kwenye huo msitu Mnyoli.
Munyoli, ila sasa wao wanaonekana. Kasoro hao wengine tu, ambaye mmoja tulimkuta nyuma ya kijiji huku kwa nyuma akiwa amejinyonga. Ndio.
Na huo msitu labda ukoje? Ni wa miti ya asili ama miti ya kupandwa?
Ni msitu wa asili, msitu wa asili wa serikali kuu.
Ni msitu ambao umepanda kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira.
Ndio.
Na una ukubwa kiasi gani huo msitu?
Una hekta nyingi kidogo.
Zinaweza zikafika ngapi?
Ndio, mkubwa.
Zinaweza zikafika ngapi? 150, 10?
Kwenye hekta 30 au 40.
Huo msitu.
Hekta 52.
Na ukiacha hii ya watu kupotea potea ndani ya huo msitu, kuna mauzauza gani ambayo mengine huwa yanapata kuweza kujitokeza?
Hapana, tulizuia kuhusu huu msitu wa serikali, tulizuia kukata miti kuingia msituni na una walinzi. Una walinzi wa serikali kuu.
Sasa hao walinzi ambao wamekuwa wakiulinda huo msitu hawajawahi kupotea hata mmoja?
Hawajawahi.
Mwenyekiti, kwamba tuweze kukushukuru kwa muda wakati mnaenda kuangalia huyo ndugu ambaye mnasema kwamba ameonekana, ambaye amesadikika ameshafariki dunia, baadaye tutaweza kucheki kwamba kuweza kutupa hali halisi ikoje, na wakati mwingine kwamba kuweza kuongea na wanandugu kwamba aliondoka katika mazingira gani.
Ndio. Asante kwa taarifa, nitawajulisha, nitapiga, mkinipigia nitawajulisha kila kitu.
Asante sana mwenyekiti, na hongera kwa ushirikiano, na endelea kuwa na matukio daima.
Nashukuru sana ndugu.
Asante sana mtazamaji, kwamba huyu ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji kule Kibao, wilayani Kibao, tarafa ya Ifwagi, kata ya Mtwango, wilaya ya Mufindi. Ni mkoa huu wa Iringa, ambapo kumekuwa na matukio hayo ambayo anasema kwamba watu wanapotea katika mazingira ya kutatanisha, Na mtu akipotea kwamba wanatafuta wanatafuta, unaweza kukuta wanatafuta wiki na wanapita hapo hapo ambapo unaweza kukuta ni mita 1 tu kutoka barabarani, na wanapita hapo hapo wanatawanyika, lakini mwisho wa siku wanakuja wanamuona hapo hapo mita 1 ambapo alikuwa anapita, na wakati mwingine kwamba anakaa anapiga stori, wanakuja kukuta pale mwili wake ukiwa umejinyonga. Wakati mwingine kwamba anaona nguo zake zikiwa eneo hilo. Lakini kwamba kijiji hicho cha Kibao, mtazamaji, kwamba ni kijiji ambacho kimekuwa na mambo mengi, anasema mambo ya sintofahamu, mambo yanayosadikika kwamba ni imani za kishirikina, japo wengi hatuamini masuala ya imani za kishirikina kwa sababu kuna Mungu, lakini kwamba wao wanasema yapo sana. Na wakati mwingine kwamba huko Kibao, Matukio Daima tulipata kuweza kuripoti tukio la mama mmoja eneo la Kinoga ndio kwamba kuweza kulala katika nyumba yake na usiku kwamba aliweza yani katikati ya usiku, asubuhi aliamka kwamba kitanda chake alichokuwa amelalia na godoro vimewaka moto kwisha kabisa, ni majivu, lakini yeye akiwa hana hata kovu hata kidogo, wala nguo zake alizovaa hata hazikuungua. Kwa hivi kwamba ni sehemu ambayo kidogo kwamba mambo yanakwenda ndivyo sivyo, lakini tukuhakikishie tu kwamba tunataraji kwamba usiku moja kiza, ndani ya wiki hizi chache kwamba timu nzima Matukio Daima tutakwenda kwenye huo msitu kuweza kufanya kipindi katikati ya msitu. Kwa hivi wewe kaa, na kama tutapotea basi sisi Matukio Daima itakuwa imepotelea hapo. Lakini na nafikiri kwamba tunaweza tukaondoka na timu ya watu wana michezo waende kuweza kuhamasisha michezo zaidi, kwamba tutafanya kipindi kama tulivyokaa hivi tukiwa katikati ya msitu ambao watu wanapotea wakionekana wanaonekana wazima. Sasa siwezi jua kati ya sisi hapa nani ataonekana akiwa mzima, nani ataonekana akiwa amefariki dunia. Lakini nafahamu kwamba wanasema Sterling anapofariki ndio mwisho wa movie. Lakini nafikiri kwamba Sterling hapa ni mimi, nitatoka nitabaki ili nije niwasimulie kwamba nini ambacho kimetokea.
Uje uripoti.
Ni matukio ya kusikitisha, lakini kwamba mazingira yanafanya kwamba uweze kustaajabu. Na tunashukuru sana kwa taarifa hizo, lakini kwamba tutapata kuweza kuwasiliana na viongozi wa wilaya ya Mufindi kuweza kujua wao wana taarifa juu ya hilo linaloendelea au la. Tutaweza kumtafuta mkuu wa wilaya ya Mufindi kabla hawa wana michezo hawajaweza kuondoka hapa, ili kuweza kujua huko Mufindi Kibaoni kuna nini, ili kuweza kujua huko Mufindi kuna nini, na baadaye kwamba tunaweza kumtafuta pia kamanda wa polisi kwa siku za usoni ili aweze kutuambia juu ya matukio haya ambayo yanaendelea katika kijiji cha Kibao huko wilayani Mufindi. Tunajaribu kumcheki mkuu wa wilaya ya Mufindi Jamhuri David William, kama atakuwa na muda wa kuweza kuzungumza nasi, tutapata kuweza kuzungumza naye kuweza kujua hali huko ikoje. Japo tuliopata kuweza kuzungumza naye mwenyekiti wa kijiji, yeye ni mwenyekiti pia wa kamati ya ulinzi na usalama ya kijiji. Naam, naona simu yake ndio hivyo. Basi tutapata kuweza kuendelea kukujuza juu ya haya ambayo yanaendelea huko katika kijiji cha Kibao. Dada, wewe kwa mara ya mwisho mbio hizi ulipata kuweza kukimbia lini kabla hujajiunga na hii club? Usiambie umesahau. Na mwalimu hapa ni mwalimu eh?
Mi ni mwanafunzi kutoka Maelewele Sekondari. Mbio hizi mbio za
Sekondari upo kidato cha ngapi?
nipo kidato cha sita, combination ya CBG.
Na hizi mbio kwako kwanza zinakusaidiaje?
Hizi mbio zinanisaidia kwa sababu kama unaifahamu shule ya Maelewele Sekondari inakopatikana, nadhani ni kilomita 5 kutoka Iringa Manispaa. Kwa hiyo Ukipanda gari ukishuka kuna umbali kidogo ambao unatembea kutoka pale uliposhukia mpaka ufike shule, na ni milima mitupu mpaka unafika shule. Kwa hiyo siku ya kwanza nilipopelekwa pale shule, niliporudi nyumbani niliumwa miguu. Sasa kutafuta suluhisho nikaona ni kuweka mwili sawa, ukubaliane na mazingira. Kwa hiyo nikaona wana kikundi wakiwa wanafanya mazoezi siku moja Samora, nikasema mimi nitajiunga ili niweze kuweka mwili sawa. Na kwa kweli tokea nimejiunga, sijawahi umwa kitu chochote kwenye mwili wangu, huenda ni miguu au magonjwa mbalimbali ya mwili. Na nadunda tu ndugu mtangazaji, nadunda kwa kweli, yani siumwi, niko fiti.
Na wewe kwamba unadunda tu kwamba shuleni sasa huwa unapewa nauli na wazazi kwenda shule, ama ile pesa ambayo unapewa kwa ajili ya kwenda shule kwamba unaitumia kwa ajili ya nini?
Huwa napewa pesa ya nauli, lakini siku moja moja huwa natembea ili niweze kufanya mazoezi, na kile kiasi ambacho napata huwa na save ambacho kinanisaidia. Kwa mfano kama ulivyoambiwa na ndugu mwenyekiti kwamba tunaweza kuwa tuna matukio tunafanya. Kwa mfano kipindi cha nyuma hapa tuliweza kutembelea Ismira Stone Age pale kwenda kutalii kidogo. Kwa hiyo kile kiasi ili nisiweze kumsumbua mzazi ndicho ambacho nakitumia kukilipa sasa, ili na mimi niweze nikaenda kujifunza na kufurahia maisha pale na wanamichezo wenzangu.
Na kabla ya kujiunga na hichi klabu itegemea kwamba ungeweza kufika hapo Ismira Stone Age?
Kabla ya kujiunga na hii klabu, kwa sababu mimi ni mwanafunzi tungeweza kwenda kishule labda, lakini kwa kishule huwa haiwi nzuri kama tukiwa kinyumbani nyumbani na kimichezo. Unajua shule tunaongozwa na sheria pale. Kwa hiyo tunakuwa muda tunalimitiwa muda. Tunaweza tukaenda saa asubuhi tukarudi saa 11, lakini kimichezo ni ukitoa tu taarifa nyumbani zinazoeleweka unaweza ukakaa ukajifunza yote ambayo unahitaji na ukafurahia.
Kwa hivi kwamba uhuru ambao unaupata huku, kwamba shule uhuru huo haupo.
Uhuru huwa upo kwa sababu hata shuleni kwenye hii issue ya kufanya mazoezi kukimbia, huwa tunakimbia mara moja tu kwa juma, na shuleni wanafunzi wengi pale tuko wanafunzi wa mazingira tofauti tofauti. Sio wote ambao wanapenda mazoezi na sio wote ambao unaweza ukamwambia akimbie akakuelewa. Kwa mfano halisi pale shuleni Maelewele Sekondari, kwa bahati mimi ni kaka mkuu wa ile shule. Kwa hiyo siku za Ijumaa tukiambiwa labda tukakimbie na mwalimu, unakuta wanafunzi baada ya kukimbia wanakuwa wanakukimbia wewe. Yaani usiwaambie wafanye mazoezi, wanakukimbia. Sasa unakuwa unapata shida, lakini kuna wale wachache ambao wanapenda mazoezi ndio huwa tunakutana Samora, ambao baadhi yao hawajaja, nimekuja kuwawakilisha. Tunakutana nao Samora, tunafanya mazoezi kwa pamoja.
Mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia Matukio Daima, Cecilia Mahenge pamoja na Rafael Mnyonga. Mnasema mnatupata na sisi tupo pamoja nanyi, lakini pia unaweza ukatupigia simu hapa studio kwamba baada ya kuwasikiliza hawa kwa undani zaidi, lakini baada ya kuungana na mwenyekiti wa serikali ya kijiji kule Mufindi, kijiji cha Kibao pale Mufindi, kwamba una lipi la kusema. Unaweza ukatupigia simu 0767 163 760, 0767 16 37 60. Hiyo nambari ya kuweza kutupigia kama una mawili matatu kuweza kuwauliza hawa wakimbiaji wetu hapa, basi unaweza ukaungana kwa namba hiyo na ukatupigia nasi tukaweza kusikiliza. Tambua hii ni Matukio Daima, habari wakati wote, na tunapatikana kupitia channel ya YouTube ambapo unaingia kwa kuandika neno Matukio Daima, kisha ukishaingia kwamba kuna alama nyekundu na maandishi mekundu subscriber ambayo yameweza kuandikwa hapo. Ukibonyeza hapo kwamba utakuwa umejiunga na sisi, lakini kwamba ili uweze kupata habari mbashara kama hivi kwa wakati ama notification kwa kila habari mpya inayoingia, basi lazima kuna alama tatu za kengele ambazo zitatokea. Bonyeza kengele ya juu kabisa kwa kila taarifa, kila sekunde inapoingia, basi utakuwa kwanza kuweza kusoma. Na kama tutakuwa live kaa hivi, kwamba rahisi pia kuweza kushiriki nasi. Lakini zaidi ya yote kwamba unaweza ukaingia katika application kwenye Play Store.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu.
Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.